Mimi imani mara nyingi tumekuwa tukishuhudia sana vyakula vya kinje, vyakula vya mbele, vyakula vya nje ya nchi vinapewa nafasi kubwa sana, lakini tumekuwa tukisahau asili yetu, tumekuwa tukisahau vyakula vyetu vya kiasili. Sasa usiku wa leo ambao unafahamika kama Swahili Night ambao umefanyika hapa Hyatt, una kitu cha kitofauti kidogo ambacho kama Mtanzania, kama mtu ambaye unapenda utamaduni wako, kuna kitu cha kupokea kutokea kwa mwenyeji wetu ambaye niko naye hapa. Mambo vipi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Mtanzania sikufahamu unaitwa nani?
Naitwa Lilian Kisasa, ni marketing manager wa Hyatt Regency.
Sawa, hichi tunachokiona usiku wa leo kinafahamikaje? Dhumuni la kuandaa hili ilikuwa ni nini?
Usiku wa leo tumekutana Watanzania, Waswahili wenzangu, tumekutana, tuko wengi kama wanavyoona. Usiku wa leo tunaitwa Swahili Night. Tunaiita Swahili Night, ni usiku wa pili since tulivyoianzisha. Tulianzisha mwezi wa 11 na huu mwezi wa 12 ni pia ni kama tumefanikiwa pia kuwapata Waswahili wenzetu. Na dhumuni kubwa la kuanzisha Swahili Night ni kwa ajili ya kupromote chakula cha Kiswahili na mashefu wa Kiswahili. Kwa sababu tumeona tukipromote sana, tukikazia sana kwenye vyakula vya kigeni, na kati pia sisi tuna vyakula vyetu vya nyumbani. Kwa hiyo kama usiku wa leo kama ukija kuangalia utakuta kuna ugali, dagaa, wali pia upo. Yaani kuna matunda na vyakula vingine vingi vizuri vya Kiswahili.
Okay, umetaja wali, dagaa, matunda. Mwingine anaweza akaona si Uswahili, akaona bado ni uzungu. Kuna kitu kama mlenda.
Mlenda upo? Mlenda upo.
Safi. Na nyingine ya kiasili nyingine ambayo iko?
Viko vingi mpaka salad, mpaka dessert za Kiswahili. Vyakula vizuri vya Kiswahili vitamu. Na wamepika mashefu wenyewe wa Kiswahili wa hapa hapa Hyatt Regency Dar es Salaam.
Ule Uswahili wenyewe ambao mimi nilikuwa nasikia, nimeambiwa kuna ubwabwa, kuna nini, ndo kama unavyoona hivi hapa. Na aliyeandaa hivi hapa vitu niko naye hapa pembeni. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Jambo mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Unaitwa Epifania, nimepatia?
Naitwa Epifania Minja.
Epifania Minja ni mpishi, una umri gani kwenye upishi wako?
Mimi ni sous chef wa Palm Restaurant. Nina miaka 10 hapa nilipo sasa hivi.
Kwenye hiyo Okay.
Hapa Hyatt Regency.
Na kwa ujumla kwenye maisha yako yote?
Dar es Salaam. Nina experience ya miaka 16 sasa hivi.
16. Bwana, hongera sana ese.
Yeah. Asante sana.
Bana, tufahamu kuhusiana na hivi vyakula, tumesikia ni vya kiasili, naona kuna kisamvu, dagaa, ubwabwa, ndizi, eh?
Hivi ni vyakula vya Kiswahili kabisa ambavyo vinapikwa na kila mtu nyumbani. Na hii ni mara yetu ya pili kufanya hii Swahili Dinner Night. Tunafanya kila mwezi mara moja.
Okay.
Na vyakula vyetu tunapika kwa kutumia vitu vinavyotoka hapa hapa Tanzania. Na mapishi ni yale yale kama unavyoona.
Kuna chakula gani kingine watu wanakipenda sana hapa wakija lazima wakiagize?
Hapa chakula wanachokipenda pilau. Watu wengi wanapenda pilau, wanapenda nyama choma, tuna nyama choma. Tuna vitu vya pwani viko pale, kuna kamba, kuna kingfish mishikaki, kuna pweza mishikaki, vyote vinapatikana hapa katika usiku huu wa leo.
Nimeona mtori ni wenyewe au sio wenyewe?
Mtoli wetu wa leo lakini hauna nyama.
Kwa nini?
Leo ni style tumeweka. Ni style ambayo mpishi yote anaweza kaamua nyumbani akafanya.
Okay. Sawa. Na kitu gani kingine cha kuvutia hapo unaweza ukamalizia kushare na sisi?
Kuna firigisi. Watu wamezoea firigisi kula na chips tu. Firigisi unaweza ukala na wali, unaweza ukala tuna ugali wa dona hapa.
Oyo.
Unaweza ukala nayo. Kuna dagaa, kuna dagaa za Mwanza. Wale Wasukuma wote tunawakaribisha katika usiku huu.
Okay. Sawa.